Mimi Mtalibani sikufichi. Sikufichi tena. Yaani nikwambie, wewe kuna vitu ulilalamika kweli ati oh, mimi sitaki management sijui nini. Mbona sijaitwa show? Mama Ngina sijaitwa show, Mama Ngina sijui nini na nini. Kwa fupi nikwambie, mziki hauwezi kufanya bila management. Mziki wowote, mbali na mziki hata biashara hauwezi kufanya bila management. Niwe mtu anakumanage ndo uende mziki wako ama biashara yako ndo iendelee. Kama ni hivyo itafeli na itakufa. Unasikia? Hii ni message kwako hii, Mtalibani, Mtalibani halisi. Mziki hauwezi kufanyika bila management. Hata sasa hii hauwezi kupata show kubwa kwa sasa hii. Maanake hauna management. Tafuta mtu wa kumanage ndio upate show kubwa. Na pia akili yako itapanuka ukipata management. Hata hao wanahabari au sijui kina nani au wengine wengine wanamanejiwa, ndio maana yake umefika hapo penye umefikia ambapo unawaona. Ndio maana ukienda kwenye nani zao, kwenye inaitwaje, kwa studio zao ndo wanananiu, ndo wanatamba hivyo. Anamanejiwa, hakuna mahali unaweza fanya kazi bila management. Wewe nikubali watu kumanage ndio ndipo watu waende na watu. Waende na watu waende na muda. Haya, subira uende nayo muda wako hiyo. Kama itakupeleka na wapi? Nakwambia kweli, sisi tunakwambia kweli sisi. Sisi ndio mashabiki zako na utapoteza mashabiki hivyo ujue. Na muziki sasa kama unakushinda sasa hii. Alafu kupitia Pedeshee anasema wewe unamuiga kimziki, una copy and paste. Hiyo inaonekana kama ni kweli. Kwa sababu gani unajua? Yeye Pedeshee aliimba nanio. Alimba hii nyimbo ya nanio inaitwa nani? Anita. Na wewe pia umeimba Zuena. Zeina. Wewe umeimba Zeina pia. Kumeans atakwambia unamuiga hivyo. Ufai kunanio. Mtu akiimba kitu uimbe hivyo hivyo hicho kitu ukibadilisha badilisha maneno tu peke yake. Atakwambia unamuiga hivyo. Ushanipata hapo? Na pia angalia katika mziki hautaki mtu ati aje na kiburi ama na dharau. Unajua mziki ni nanio. Mziki kwa ufupi ni biashara. Mtu akikwambia hivi akwambia hivi, wewe msikize, ni bora akupe pande lako wewe uende zako. Muelewane yani. Si eti akuja kumize. Kama mimi story ya Eko 254 nilipoisikia, hukufanya kitu poa wala. Hukufanya kitu cha poa yani. Na ukiendelea hivyo hakuna mtu atakuita mahali na hakuna hata show utapata, na hata interview yote hutapata kabisa. Lakini kama dharau, ulimdharau yule jamaa yule, na yule jamaa ako kwa mziki. Eko kwa mziki yani kwa miaka mingi yani, no, na wewe ulimdharau sana. Kama ulimdharau Eko. Eko anakwambia eka maneno haya ili tutambe na hii mziki na hii nyimbo. Na wewe pia upate kujulikana zaidi, unakataa. Sasa ukikataa maneno ya watu ambaye anakwambia, unaona kama akili yako ndio ina nani? Watu wanakudanganya watu. Lakini watu hawakudanganyi, angalia chenye unaambiwa ni gani. Kwa ufupi, usijifanye kitu mwisho wa siku ukalalamika. Ndio maana yake unamuona Eko 254 anamsupport kina Pedeshee. Anawapenda Pedeshee, maana kina Pedeshee ni watu wametulia, hawana mambo mengi, hawana papara nyingi, hawana sijui kulialia, sijui nini. Na pia kitu kingine ambaye naweza kwambia, kama mtu ulikuwa ni best yako ama ni mwanako, usimsemeseme bwana. Unamsema sema kwa nini? Kila mara unamsema tu wewe, unamwimbia nyimbo hii, mara unamwambia hiki, hata yeye mwenyewe haelewi pia shida ni nini. Na pia kuna kitu kingine pia naweza kukwambia, Mtalibani halisi. Chenye ambao wana alikimba wale jamaa kina Pedeshee, wana sio mwana. Na hiyo ni kweli hiyo. Ukifika anga zao unakuwa mwana kweli. Ukifika anga zako unakuwa mnyama. Kwa nini mseme udogo? Kama mtu unamchukia mchukie tayari, watu wajue tayari unamchukia. Hata ukimwona pia usimsalimie. Wewe fuata mambo zako yani kwa ufupi. Na kama amchukii, nenda umuombe msamaha, kila mmoja akuone umemsamehe, lakini si uende utoke hapa alafu ukaropoke maneno kwa mbele. Oh, ilikuwa hivi, oh, ilikuwa hivi. Kama kwa Eko, Eko ulisema ulipigwa na hakuna mtu alikupiga.
Hakuna hata mmoja ile kupiga kwa Eko. Eko ni mtu ametulia na ni mtu anafikiria. Na Eko sasa anasikizwa kila mahali mpaka Dubai. Wewe mwenyewe ushafika Dubai sasa, nikuulize sasa hii, wewe mtalibani halisi. Ushafika Dubai sasa hii, Dubai ushafika. Na huwezi fika na kama huna management, hiyo ndio kitu nyingine ndio nakwambia. Huwezi fika kabisa. Maana naona kuna management Eko wenyewe Kubwa Studio wenyewe pia kuna management, Kubwa Studio kuna management. Hawa watu pia unadharau wao. Tumia akili bwana, wakati mwingine nitumia akili. Na pia usikate mashauri ya wazee pia. Wazee pia wanaweza kusaidia ukatoka kimziki. Nishanipata. Yangu ni hayo tu peke yake. Kama utarekebisha urekebishe, kama huwezi rekebisha, ujue utapoteza watu wako wote, utawapoteza. Na Pedeshe wanakuja vizuri kina Pedeshe, nakwambia ukweli, watakupita kina Pedeshe. Watakupita bwana kina Pedeshe. Kwa sababu wewe ni mtu mdogo lakini nani ndio uko nao mwingi. Kuna kiburi bwana, hatuwezi kuficha. Sisi hatukufichi huku kwetu. Hatukufichi bwana. Umenipata hayo? Hayo ndo yangu nimekwambia tu hayo. Sitaki niongee mambo mengi. Hayo ndo yangu tu niko nayo leo.